Ikiwa bado unaendelea kusikiliza mwongozo na mwendelezo wa vipindi hivi vya darsa za Rasaili Nur, mwandishi anasema katika nukta ya tatu, punde tu hivi tumesema kwenye nukta ya pili kwamba nguvu za hisia ya utamu inayofanya kazi ya mlinzi, na hivi pia ndivyo ilivyo kwa wale walioghafilika ambao hawajapanda daraja bado ya kiroho wala hawajasonga mbele katika uwanja wa shukurani na kufikia daraja zake. Hakika haipaswi mtu kukimbilia kwenye israfu kwa kutumia mara 10 ya thamani ya kitu kwa kukidhi ladha ya hisia ya hiyo ya muda mfupi. Lakini hisia hii ya kionjo au ladha kwa wenye kushukuru na kwa watu wa kweli na wenye nyoyo safi na akili timamu ni mfano wa mlinzi na mwelekezaji msimamizi wa jiko la rehma za Allah, kama tulivyobainisha kabla. Ama kinachotokea katika nguvu zile za kionjo ni kazi ya kudiriki kima cha neema za Allah na kuzitambua kwa aina mbalimbali, ikiwemo vipimo madhubuti vingi kupitia vyakula tofauti, nayo ni kuufikisha mwili ujumbe na tumbo kwa kuchelewa kushukuru neema hizo za kiroho.
Nukta tatu hapa na mwandishi anajaribu kuweza bado kurifaa au kuweza kuangalia vile ambavyo vimeweza kupatikana katika nukta ya pili, swala zima la israfu bado anaendelea kulisisitiza kuwa lina madhara. Akatoa kwa mfano kuwa haipaswi mtu kukimbilia kwenye israfu kwa kutumia mara 10 ya thamani ya kitu kwa kukidhi ladha ya hisia hiyo fupi, lakini hisia ya kionjo au ladha wenye kumshukuru na kwa watu wa kweli wenye nyoyo safi na akili timamu ni mfano kwa mlinzi na mwelekezaji msimamizi wa jiko la rehma ya Allah. Sheikh Yusuf, mwandishi amejaribu kuweza kuelezea namna israfu ilivyokuwa sio nzuri, na akaweza kusema kuwa haipasi kwa mtu kuweza kutumia thamani ya kitu mara 10 ya kitu. Na tukiangalia mtu unakuta anatumia thamani ya kitu pengine mara 10 yake, wakati kuna watu ambao hawana pengine kitu kile. Hili unalizungumziaje?
Naam, asante sana mtangazaji, pia asante sana wewe msikilizaji wangu mwema. Israfu haipaswi kufanyika, na israfu ni kufuja. Israfu alivyosema mwandishi kama mtangazaji alivyonukuu pia kwamba ni kutumia wakati mwingine kitu kinacho zidi kutumia thamani mara 9 ya kitu chenyewe kinavyofaa kutumika. Hasa mfano tunaoenda nao ni ule ule kwa ajili tu ya ladha ya mdomoni, mahala ambapo pakiwa ni mlango tu au ni mahala ambapo yuko bawabu au mlinzi. Kwa hivyo watu wema huwa wanaachana na israfu kwa sababu ya kuto kuleta manufaa yake. Na kwa kweli ukiangalia katika maisha ya kila siku, vile vitu ambavyo mwanadamu anavihitaji sana, Mwenyezi Mungu ameviweka katika hali ya urahisi. Tuchukulie, wala wakati mwingine huna uwezo wa kuvifanyia hata hiyo israfu. Kwa mfano, uchukulie hewa unayovuta, maji unayokunywa, utakuta Mwenyezi Mungu ameyaweka kwa kiwango cha kutosheleza kabisa, vipo. Na kadhalika vitu vya lazima wewe katika kuishi kwako, basi hivyo Mwenyezi Mungu amevifanya kuwa vyepesi na rahisi. Na vile vitu ambavyo sisi huwa tunaona kuwa tuseme kwa upande wa pili unaweza ukaviita vitu vya anasa, basi mara nyingi sana ndio ambavyo vinakalifu matumizi makubwa kabisa, kwa sababu wakati mwingine huwa havipatikani kwa urahisi unaonekana. Lakini thamani ndio kitu cha msingi ambacho kinachoweza kuangaliwa hapa. Sasa mwandishi amechukua mfano wa ulimi kama mlinzi wa mlangoni, na pia amechukua mtu ambaye ataepuka kuwa israfu, atakuwa anatumia ulimi wake vizuri.
Katika hali hii sema, ama kinachotokea katika nguvu za kionjo, ile dhauq, kazi ambayo inatumika katika kuonja, kama itatumika vizuri, basi itatumika kufahamu na kudiriki kima cha neema za Allah au thamani ya neema za Allah, kuzitambua neema za Allah aina mbalimbali, ikiwemo vipimo madhubuti za mwingi wa rehma kupitia vyakula tofauti. Nayo ni kufikisha ujumbe. Ulimi unachotakiwa ni kufikisha ujumbe katika tumbo au katika mwili kwa kuleta kwamba kusiwe na kuchelewa kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha kuangalia hapa, msikilizaji wangu mwema, Mwenyezi Mungu ameweka katika ulimi uwezo wa kuonja, na ameweka uwezo wa kuonja aina zote za tamu na ladha zilizokuwa tofauti katika ulimi huo huo mmoja. Kuna uwezo wa kuonja kitu chenye uchachu, chenye sukari, chenye uchungu, chenye aina ya utamu, hata hizo sukari au mfano wa matunda, lakini tofauti tofauti. Wakati huo huo tukiacha vionjo vingine. Na hii vyote Mwenyezi Mungu hakufanya bure bure, ili mwanadamu aweze kuonja katika jiko la mwingi wa rehma. Yaani mwandishi anafananisha katika ulimwengu kama vile kuna jiko na kuna mwonjaji. Kwa hivyo anayeonja ajue ladha mbalimbali za huyu mneemeshaji kwa kila aina ya neema alizoziweka, na baada hapa aweze kufikia mahala pa kushukuru kiasi gani mneemeshaji huyu alivyomkirimu mwanadamu kwa aina tele chungu tele ya vyakula tofauti na ladha tofauti. Kwa hivyo kazi ya kuonja ni kuona hiyo tofauti, na ilifanywa makusudi na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha neema zake na uwezo wake, na hii tunda lake la mwisho au matokeo yake ya mwisho mwanadamu aweze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo si kwamba utumike kwa ajili ya ladha ikaisha hapo hapo, na wakati mwingine kutumia mapesa mengi kwa vitu ambavyo unatumia gharama nyingi, lakini kwa israfu. Hii itakuwa kinyume kabisa na lengo, kwa sababu hivyo hautaweza kufikia kumshukuru Mwenyezi Mungu sawa sawa, na faida ya kupata neema na kushukuru itakosekana. Ndugu mtangazaji.
Haya, asante sana kwa hilo. Ikiwa muda nao unaendelea kututupa mkono, tukiwa bado tupo katika nukta hii ya tatu kwa uzuri kabisa. Natumai umeendelea na natumai umepata na umeweza kufaidika. Sheikh Suleiman, karibu tuweze kuendelea kwa kile mwandishi alichokiandika.
Asante, shukran jazila mtangazaji. Mwandishi anamalizia anasema, wadhifa wa nguvu za hisia ya kionjo haimaliziki kuwa ni mlinzi wa kimwili pekee, bali ni hakimu mzuri wa wadhifa wa tumbo na wa daraja ya juu, kwani pia ni mlinzi bora wa moyo na roho na akili, na kuvipa ulinzi vyote, tukitambua kwamba ni yenye kuweza kufikia njia ya kufikia ladha zake kwa sharti la kutofanya israfu, kwa ajili ya kukamilisha wajibu na shukurani za kweli zilizokadiriwa kwa ajili yake, na kwa nia ya kujua na kutambua neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ladha na hisia zake, kwa sharti za uhalali na kutozifanya kuwa ni njia ya kujidhalilisha na kujikweza. Kwa maana tunaweza kuufanya ulimi kuwa ni mbebaji wa nguvu hizi za kionjo katika kushukuru kwa ajili ya kutofautisha baina ya chakula tofauti au baina ya vyakula tofauti. Huu hapa mfano wa tukio lenye kuashiria hakika ya haya, na ni jumla ya makarama ya Sheikh Al-Jailani. Kulikuwa na mtu mzima mwanamke akiwa na mtoto wa kiume mmoja pekee. Mtoto huyu alikuwa akilelewa kwa Sheikh. Siku moja huyu mama alikwenda kumtembelea mwanawe, akamkuta anakula mkate mkavu. Alikuwa amekonda kwa sababu ya riadha za kiroho. Mama akaingiwa na huruma na huzuni kwa hali ile, akatoka na kwenda kumshtakia Sheikh Sheikh Jailani, Abdul Qadir Jailani, akamkuta Sheikh anakula kuku wa kuchoma, lakini kwa huruma juu ya mwanawe hakunyamaza, aliendelea na akasema, mwanangu anakaribia kufa kwa njaa na wewe unakula kuku. Na Sheikh akasema kumwambia kuku, qum biidhnillah, maana simama kwa idhini ya Allah. Alitoka yule kuku kwenye chombo baada ya kuwa kishamaliza kumla. Hii imepokewa na watu wa kutegemewa kudhihirisha karama moja ya mtu mashuhuri aliyekuwa na makarama katika ulimwengu huu, naye ni Sheikh Abdul Qadir Jailani. Na Sheikh alimwambia yule mama, akifikia mwanao daraja hizi na ale na yeye kuku. Mafunzo kwenye kauli hii kwamba wakati ikifikia roho ya mwanao kuhukumia mwili wake na moyo kikamilifu, na akili ikawa ni kiongozi wa tumbo na ladha, kushikamana na kushukuru, hapo atakuwa anaweza kula anachotaka katika vyakula.
Sheikh Yusuf, kwa mifano ambayo ameitoa mwandishi na amemalizia katika nukta hii ya mwisho kabisa, kulingana na ulivyoona na ulivyomsikia msimulizi wetu Sheikh Suleiman, una kipi cha kuweza kujumlisha katika nukta hizo tatu?
Asante sana mtangazaji, asante sana ndugu msikilizaji wangu mwema. Ukiangalia katika nukta hizi ambazo zimezungumzwa hivi punde, tunaambiwa kuwa ulimi ni au uwezo wa kionjo, uwezo wa kuonja ladha au kionjo chochote kupitia ulimi ni neema, lakini pia ni mlinzi. Kwa kweli ukichukua dhana hii ya ulinzi kama ilivyoelezwa hapa na Sheikh Said Nursi, inaonyesha kwamba kwa mfano ikiwa mwanadamu anaweza akawa amepitisha kitu kwa bahati mbaya kibaya katika mdomo wake, basi atakitema mara moja, kwa sababu mlinzi amekataa, kuonyesha kwamba hicho sio cha kwenda huko ndani. Lakini hii si nukta ambayo imetiliwa mkazo na Sheikh Said Nursi. Sheikh Said Nursi anazungumzia kuwa tumezungumzia ulinzi kati ya ulimi kwenda tumboni, lakini kwa maana ya kuwa hapa kuna askari mlinzi na huku kuna kiongozi wa kasri. Na kwa hivyo vitu ambavyo vinavyotakiwa vipelekwe ni vile vyenye manufaa kwa mujibu wa kiongozi wa hii kasri, na sio kwa matashi au kushawishika kwa huyu bawabu. Mfano huo sema hili lina manufaa katika pande zote, haziishii manufaa ya mwili tu. Watu wenye daraja kubwa katika uchamungu wanatumia sana vizuri ladha hii ya vionjo kufikia makamo makubwa ya uchamungu. Kwa hivyo ulinzi wa ulimi utakuwa unafaa na wenye faida, au ulinzi wa uwezo alioweka Mwenyezi Mungu wa mwanadamu kuweza kuonja, basi inafaa manufaa yake na mafunzo yake si tu katika mwili wake, bali katika moyo wake na katika nafsi, katika roho yake. Jambo hili ndilo ambalo tunalofundishwa hapa. Na kwa maana nyingine, mlinzi huyu akitumika vizuri hakutakuwa na israfu. Na kunapokuwa hakuna israfu, yani ufujaji, utumiaji ovyo au kuingiza vitu ambavyo visivyokuwa na manufaa yanayolingamana, basi huyu mtu atakuwa amefanikiwa na amepanda daraja katika hali hizo tatu: mwili, moyo na nafsi. Lakini mwisho hapa kuna kisa cha kufufuliwa kwa jogoo kwa kupitia maombi ya Sheikh Al-Kailani, Abdul Qadir Al-Kailani. Kisa kile kimeelezwa vizuri hapa, lakini tuliona kuwa alimwomba Mwenyezi Mungu aseme kuwa qum biidhnillah, akasimama yule kuku aliyokuwa anamla. Sasa bibi yule aliyokuja pale akilalamika kuwa mwanawe anakula mkate mkavu na yeye anakula kuku, basi Ufafanuzi ukaja, ipo tofauti kabisa kati ya ulaji wa mtu ambaye anamkumbuka Mwenyezi Mungu na anaonja akimkumbuka Mwenyezi Mungu, na hata mwanawe angekuwa katika daraja hiyo, lakini kinachotakiwa tu ni ucha Mungu wakati ukila. Ulaji wa yule aliyekula hakuwa wa israfu yule wali, na kwa hivyo aliweza kupokelewa ombi lake, kum biidhnillah, basi akasimama. Maanake simama wewe kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kuku akasimama hai kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hiki ndio kisa ambacho kinachopatikana na funzo ni ucha Mungu tu.